Hususan vijijini, mara nyingi fursa muhimu wanazidaka watu wa mjini. Watu wanacheza na simu, wanapata network kwa haraka, wanapata vitu vipya kwa haraka. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mbunge utuambie kama wananchi wako wa huku pembeni kuna fursa zipi ambazo ziko huko Makete pengine hatujazijua.
Niombe mwenyekiti wa wilaya Makete, umeingia kazi mpya, unafanana na Festo Sanga kwa utekelezaji. Naomba utembelee kwenye matawi yote wilaya Makete upate kero za wananchi kwa ajili ya kukiboresha Chama cha Mapinduzi. Utayakuta matatizo, utayatatua, utayaweka vizuri.
Mtu aendelee kuwa na busara hiyo, kutembelea vijiji vyake, ajue kusema kwamba kuna watu Mlondwe na kuna watu Matamba. Yani Makete inampenda. Na pili, yani tushikamane, tuwe pamoja ili kuendeleza gurudumu la maendeleo katika CCM juu ya kwetu sisi kama wanawake, na sisi tuinuliwe na wanaume nao wainue, kwa sababu nimeona yani hilo ni jeshi kweli kubwa la katika mkoa wetu wa Njombe na wilaya yetu ya Makete. Yani muendelee kusukuma gurudumu la maendeleo. Asante.
Lalamiko kabisa kabisa, viazi sasa vinataka kukomaa huku, tunashindwa kutoa, barabara iko kweli feki. Tunaomba kipande hiki kidogo angalau tufikirie tutoe viazi ili watoto waende shuleni. Tuna watoto safari wamefaulu watoto wote, ameferi huyu, tutashindwa jinsi ya kumpeleka mtoto.
Barabara hii niwaambie wana Mlondwe, TARURA lazima tuwashirikishe. TARURA nao waifanyie survey kwamba barabara hii nao wataweka mkono wao, kwa sababu barabara inayounganisha tarafa kwa nini? Kwa tarafa. Ila mimi nguvu kazi yangu ya kusapoti kubwa ni kutaka serikali tusaidie pia kujenga barabara hiyo, hata kwa kupitisha tu nini greda, tuwapitishe greda hadi kule wapi Ikuwo. Fursa zinakuwa kwa mtendaji. Mtendaji huwa mnabandika mbandiki, zikitokeza za kwenda jeshini huwa mnabandika mbandiki. Inatakiwa matangazo viongozi mwe mnabandika kwenye mbao za matangazo ya ofisi za vijiji na kwamba kuna fursa hii imejitokeza. Watu wa huku wa Matamba wanakuwa wanalaumu kwamba fursa zote zinaishia wilayani. Watu wa Makete wakitaka kwenda jeshini wanaenda watu wa Makete tu, si ndio? Kwa sababu hadi siku tangazo inafika Mlondwe limeshapitiwa, tarehe imeshapita, imeshavuka, vijana wanakosa nini? Fursa. Lakini watendaji mngekuwa mnabandika kwa wakati matangazo kwenye mbao za vijiji ni rahisi, kwa sababu ndio wajibu wa mtendaji. Ila mimi nafanya kitu kwa imani kwamba nini ni uhakika wataleta nini nguzo na barabara. Mlondwe oye! Nikianza nimpigie simu hapa niulize kwamba una uhakika kweli utaleta, ataniona mimi ni mpumbavu. Huo sio uongozi. Hiyo sio leadership hiyo. Leadership unampa mtu kazi, asipoifanya ndio unaanza kuchukua nini? Hatua.